Okay, karibu sana AyoTV na leo tuko hapa ambapo kwenye maonyesho ya waandaaji ya watu wanaohusika kwenye masuala ya harusi. Siku ya leo inafahamika kama Adorable Wedding Trade and Fair na imefanyika hapa kwa mwaka 2018 King Solomon. Tuko hapa sasa, tumezunguka kwenye mabanda mbalimbali, iko kama Sabasaba au Nane Nane unavyoiona, lakini maonyesho haya yanadili sana sana na watu kwenye harusi, wale wapika keki, wapika watengeneza chakula kawaida, mziki, ma MC na wenginevyo. Niko hapa ninavyoona nyuma yangu kuna gari. By the way, shughuli ili ipambe ama harusi ili ipendeze, gari lazima lihusike. Na siku hizi watu wanatumia magari ya kifahari sana. Umeona hii gari bana, unaweza kujiuliza maswali, ndinga hii ina thamani gani, inaitwaje? Yuko mtu ambaye anahusika na hichi kitu. Ngoja tupige naye story ili tuweze kufahamu baadhi ya vitu. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa John Amon Makengo, natokea kampuni inaitwa Custom Venture.
Hiyo kampuni yenu inadili na nini na nini?
Custom Venture ni kampuni inayohusiana na masuala ya usafiri, lakini basically tumebase kwenye events na corporate, na events ambazo zina include maharusi, dhifa za kiserikali pamoja na safari zingine za kawaida za maisha ya kila siku.
Okay, ni gari gani ya thamani ambayo mlishawahi kukodisha kwenye harusi?
Gari ya thamani inatokana na uthamani wenyewe wa gari, lakini pia unajua uthamani wa gari hautokani na bei peke yake, lakini unatokana pia na theme. Unajua, kwa mfano hii gari kama unavyoiona, hii ni gari ya mwaka 1986. Unajua hizi ni gari ambazo kwa sasa hivi jinsi miaka inavyozidi kwenda zenyewe hazishuki thamani, zenyewe zinapanda thamani. Japokuwa utaiona ni old school, lakini utagundua kwamba hata kwenye harusi ya iliyofanyika recently ya Prince Harry wametumia gari ya zamani sana, alafu wakatumia na gari mpya sana kuonyesha kwamba haya magari thamani yake haishuki. Na ndio maana unakuta hata sisi kwenye Wedding Trade Fair this time tumeamua kuwaonyesha pia kwamba sio lazima utumie gari mpya sana Range Rover 2018 na nini, you can go back to old school. Nategemea na wewe ni mpenzi wa magari kiasi gani. Utakutana na gari kama Nissan Lesider, ni gari nzuri, classic, comfortable, lakini ina vitu vingi extra ambavyo havijazoeleka kuonekana kwenye magari ya kila siku.
Mimi na harusi yangu ili niweze kukaa kwenye hii gari na bibi harusi, naweza nikalipia shilingi ngapi?
Kwa gari kama hii unakuja tunazungumza kutokana na route yako, content unahitaji kuitumia kwa muda gani, ndio tunaweza kupata bei sahihi ya event yako.
Lakini haipungui shilingi ngapi?
Minimum 600,000, 700,000 unapata gari siku moja.
Siku moja. Usishtuke sana kusikia milioni 1.5 gari tu unapanda wewe na bibi harusi wako, yani dereva na mafuta ni wao, kutokana na teknolojia sasa hivi. Tuko na mwanangu hapa ametuelewesha kuhusiana na hili.
Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.